Na watu wengi hawafahamu, mtoto sio mali wa familia, mtoto ni mali ya dola. Soma sheria ya mtoto, lakini pia soma kanuni ya adhabu, penal code. Moja ya makosa katika penal code ni wewe kutokumlisha mtoto wako, ni wewe kutokumnunulia mtoto wako nguo, ni wewe kumtesa mtoto wako. Iko ndani ya penal code, ni kosa la jinai, sababu mtoto ni mali ya dola. Na ndio maana hata inapotokea talaka kuhusu mtoto abaki na nani, wote wawili wanaweza wakanyima kubaki na mtoto. Baba na mama wakasema hawa hawawezi kumtunza mtoto, akatafutwa foster parent, kwa sababu mtoto ni mali ya taifa, sio mali yako. Wewe wajibu wako ni kumzaa, ukishamzaa ni mali ya taifa, na taifa lina haki ya kukwambia mtoto huyu 1, 2, 3. Sasa haya yote tumeyasema ndio msingi wetu, lakini katiba na sheria zetu pia imeunda taasisi za kusimamia mambo haya. Ziko taasisi za kusimamia, viko vyombo vya kusimamia misingi ya taifa, maadili. Nitakwenda kwa haraka ili nitoe muda. Taasisi za kisheria za kusimamia maadili zipo, na moja ya mambo ambayo yalimhangaisha Mwalimu mara baada ya kupata uhuru mwaka 61 ni viongozi mbalimbali walipoanza kutumia madaraka yao vibaya, abuse of power. Tena nimwambie, alipoona wale ma DC, ma district commissioner wanajitutumua tutumua sana, akafuta cheo hicho, akawaita ma area commissioner. Sijui kama mnafahamu kuna wakati ma DC walibadilishwa majina kutoka district commissioner wakawa area commissioner. Maka aliona lile neno district linawafanya bado waone ule district commissioner wa wale ma DC wa kikoloni. Ilimhangaisha sana, abuse of power, ambapo pia ni kinyume cha maadili, ni kinyume cha misingi ya taifa. Ndio maana katika kulihangaikia hilo, Mwalimu akaunda kitu kilichoitwa Tume ya Kudumu ya Uchunguzi, Permanent Commission of Inquiry. Na wale wa umri mkubwa zaidi ya mimi wanajua, ilikuwa wale wazee watatu na mwanasheria wao wa Permanent Commission of Inquiry wakifika mahali, DC, afisa tarafa, daktari wa wilaya, mkuu wa dispensary, kila mtu anajua leo yuko kazi. Kwa sababu wao walikuwa wanafika pale wanakusanya malalamiko yote ya matumizi mabaya ya madaraka, wanampelekea taarifa rais, na yeye anachukua hatua. Anachukua hatua. Na sasa hiyo imekuwa ndiyo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, the Commission for Human Rights and Good Governance, ambayo iko katika ibara ya 129 mpaka 131 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na watu wengi hawaelewi, serikali au dola haiingilii mkataba wowote isipokuwa mmoja tu. Serikali haihangaiki na mkataba wa wewe kununua gari, mkataba wa wewe kununua nyumba, mkataba wa wewe kuuza shamba. Serikali haina interest kabisa. Lakini kuna mkataba mmoja ambao serikali inahusika nao moja kwa moja, dola. Ni mkataba wa ndoa. Ndio mkataba pekee ambao serikali inausimamia, mkataba wa ndoa, contract of marriage. Ndio maana lazima chini ya sheria ya ndoa ya mwaka 71 lazima ndoa yako upate cheti cha ndoa kinachotolewa na msajili wa ndoa, na wale wengine wote wanaofungisha ndoa wale ni wasajili wasaidizi. Kwa nini? Familia ndio msingi wa raia wa taifa, na hao raia ndio baadaye wanakuwa viongozi, wanakuwa askari, wanakuwa wazalendo. Ndio maana serikali interest yake ni moja tu, na ndio maana serikali hiyo hiyo ina interest na inaingilia kwamba mkataba huo huwezi kuuvunja mpaka serikali yenyewe iseme ndoa hii imevunjika kwa kutoa amri ya talaka. Na kwa Tanzania imetamkwa wazi tu, sababu ya talaka ni moja tu, kwamba ndoa hiyo imevunjika na haiwezi kurekebishika. Na ndio maana sheria pia imeweka mipaka, ili uende kuomba talaka mahakamani ni lazima muwe mmekaa kwenye ndoa kwa miaka 2, na pia muwe mmeenda kwenye baraza la usuluhishi, mmesuluhishwa, imeshindikana kabisa. Na mkienda mahakamani, kwa busara ya mahakama inaweza kusema hebu tenganeni kwa muda, kila mtu aishi kwake, alafu bado kama roho yake haimfikirii mwenzake, ndio sasa mje tena. Lakini gari haina shida na mkataba wa gari, nunua gari, tapeli mwenzako, haina shida, sababu familia Ndio msingi wa kupata raia, ndio msingi wa uzalendo. Ndio maana dola ina interest.